Wakiwa wameshikilia mabango yaliyoandikwa madai yao, waandamanaji hao wanamwomba Rais William Ruto kuingilia kati ili warejee kazini, kuwa imepita miaka mingi tangu watimuliwe na halmashauri ya bandari ya KPA.
Kwa sababu leo tunaona utendakazi umesharudi Kenya Port Authority 100%, lakini sisi mpaka wa leo kwamba sisi kurudishwa kazini imekuwa panya na paka, na commitment zote KPA wameziweka ziko kwenye document zao, si by mouth, ziko by writing. Zile document ambazo wao walicommit kwamba kuturudisha zetu kazini tunazo na tuko nazo mpaka sasa hivi. KPA wamekubaliana kwamba sisi ni first priority kwao kurudishwa kazi.
Wanasema kuwa hawakupewa sababu yoyote ya kufutwa kwao na kutaja hatua hiyo kuwa isiyozingatia utaratibu.
Sisi tunaomba kiongozi wetu, rais wetu William Samoei Ruto, tusaidie, wewe ndio mtetezi wa wanyonge. Tumekuwa nje for 10 years. Sisi tunaomba turegeshe na sisi pia tutimize malengo yetu.
Wanalalama kwamba wafanyakazi waliofukuzwa walikuwa wamefanya vikao vingi na viongozi husika na wizara mbalimbali, lakini juhudi zao hazijapata mafanikio.
Kenya Port Authority imefunguliwa Naivasha, imefunguliwa Lamu, imefunguliwa Shimoni, lakini mpaka sasa hii sisi kilio chetu hatujarudishwa kazini. Na sisi vijana 247 si wale ambao kwamba tulitoka pale na crime ama tuliwahi kusimamishwa kazi kwa makosa yoyote. Hatujawahi kufanya makosa yoyote, na ni vijana ambao kwamba twaweza kufanya kazi, na twaiomba serikali yetu ambao kwamba hii serikali mpya imeingia ichikilio itatusikiliza sisi kama watu wa Mombasa.
Wanasema hivi majuzi halmashauri ya bandari ya KPA iliajiri angalau watu 200, lakini hakuna hata moja wa wale waliofutwa kazi 2009 aliyezingatiwa. Wafanyikazi 247 walioachishwa kazi wanaendelea kuteseka baada ya kufungiwa kazini, huku KPA ikisajili upya wafanyikazi kupitia notisi ya umma. Sasa wanamuomba Rais Ruto kuzingatia matakwa yao kwa misingi ya kibinadamu na kuwasaidia kuweza kuwarejesha kazini kwa vile wanakabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha.
Saa hizi tumepita 10 years, tunaelekea 13. Hakuna mtu yoyote ambaye kutusaidia. Watu wanaajiriwa wakiajiriwa. Sisi hatukufanya kosa lolote wala hatukupatikana na fake certificate. Sisi wengine ni single mothers, wengine ni walemavu sasa, wengine wameathirika, hata wengine wamekufa. Samoei Ruto, tusaidie. Wewe ndio unaweza kutusaidia, hakuna mwingine. Wewe ndio mtetezi wa wanyonge, hakuna mwingine atatusaidia kama si wewe. Ulisaidia watu, na kuna wakati ulikuja Mbaraki ukasema turegeshwe kazini, ukafanya kikao pale Mbaraki Sports Club. Tulingoja, baadaye walioandikwa ni wengine na watu wao wakubwa wakaleta jamaa zao.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.